Ukikaa na Mungu vitatoka vyenyewe. Ndio maana 90% ya wachungaji wananishangaza. Manabii na mitume wenzangu mnanishangaza. Huwezi fundisha mtu kuacha dhambi, hao. Fundisha mtu kumpenda Yesu. The more anavyo approach, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, anasema kadri wanavyokuja kwenye nuru, matendo yao yanamulikwa, mabaya yao yanamulikwa, nao wanaonekana wazi, walioyafanya yanakemewa. Lakini kwa sababu watu hawataki kukemewa, wamekaa gizani. That's a problem. Majina mlionayo, mimi ni mrokole, mimi nimeokoka, na mlivyo wajinga, mnatembelea makanisa ambayo hata hamjui ni ya kina nani, mnajitangaza. Who told you to mention your names? Hivi nani aliwaroga akamwambia mkiwa mnakokwenda mtangaze majina yenu? Bwana Yesu asifiwe, amina. Bwana apewe sifa, amina. Mimi naitwa Walter, natokea Kenya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hujajua ile neno nimeokoka, Yesu ni nani? Umetangaza vita kwenye ulimwengu wa roho pale. Funga mdomo. Kwa nini mnajitangazaga? We unajua ulikojitangazia ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Lakini kumbe ile madhabahu ulikojitangaza ni mali ya shetani. Ukitoka hapo unashangaa mipango yote. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani mtu yuko kwenye daradara anajitangaza ni mtumishi wa nani? Tegemea ajali. Vingine jifunze kuwa na ndio maana Yesu alifika sehemu akawaita wanafunzi wake. Hakuwahi kujitaja yeye ni nani duniani. Aliwahi alisema hivi, watu wananifahamu kama wananiitaje? Kaficha jina miaka. Petro kasema, wangina wewe ni nabii, wewe ni mtu yule. Petro kasema hapana, wewe ni Kristo wa Mungu. Sema, damu na nyama haviwezi kukufunulia. Ni lazima Mungu amekufunulia. Si vyepesi mnajitaja taja, mkijitaja taja mnakuisha. Tangu nimeanza kujulikana Tanzania ndo vita imezidi. Ndio maana nilikuwa nataka nikate haya ma streaming, yani kwa sasa nataka nizuie haya manini haya. Haya ma Facebook, ma YouTube, sitaki tena wapeleke huko. Kwa sababu kadri ninavyoongeza watu ndivyo vita ina. Mimi nakwambia hivi, nina kaka yangu anaitwa Filipo. Sasa hivi ni maadui. Kisa anazidi kuwa famous na yeye anazidi kuwa famous. Hamwezi enda. Kadri mnavyo attain power katika ulimwengu wa roho ndivyo mnavyoharibikiwa. Una attain power alafu unafanikiwa. Nawaambia hivi, nawaambia hivi, nawaambia hivi. Ngoja niwaeleze. Walikataa kula chakula cha mfalme. Walisubiriwa na shimo la simba na moto. Jamani, maombi ya Daniel ya kila siku mara tatu, matokeo yake ilikuwa nini? Shimo la nini? Majina yenu ndo yanawatesa. Mnaitwa mtumishi, mnaitwa mrokole, mnaitwa mtu wa Mungu. Ni hatari sana kwenu. Na muelewe, mnawindwa usiku na nini? Zinawindwa kazi zenu, zinawindwa huduma zenu, zinawindwa ndoa zenu, wanawindwa watoto wenu, yani kila nyendo yenu imehesabiwa kufuatiliwa. Ndio maana nawaambiaga, ukiona mchungaji ameanguka kwenye dhambi, msaidie kunyanyuka tena. Kwa sababu hata yeye hakutaka, wanawindwa. Bwana asifiwe. Gusa jirani yako, unaitwa nani? Mwambie jina ulilobeba ndio chanzo cha mateso yako. Kina mama wengi wametoa mimba, mabinti wengi mmeachwa. Uliwahi ona unatoa sadaka kwa ajili ya mpenzi wako ndo anakuacha? Hey. Ngoja nikueleze wanangu. Bro.
Unaenda kwenye maombi, unafunga kumwombea mshirika wako Mungu amponye, anakufa. Kuna kituko hapa Tanzania cha Sedekia. Mnamkumbuka Sedekia? Mzee Mwakasege alifunga siku 14 Sedekia asife. Anamaliza maombi, Sedekia akafa. Hapo vipi? Mzee akalia sana, kwa sababu ni watu walikuwa wameshabihiana, huduma inaenda. Mnamfahamu yule nani yule? Yule alikuwa anaimba kwenye nyimbo za Mzee Mwakasege, kwenye semina za Mzee Mwakasege. Anaitwa nani yule? Mwangosi. Yuko wapi? Si yuko hapa na umwa kila siku. Hapo jirani yangu yule pale. Mwangosi yuko hapo. Yuko hapo, kama hujui kwake nikupeleke. Jirani yangu hapo hapo. Mwangosi. Kitendo cha kuibeba huduma ukanyamaza, nakwambia unakabiliwa na kufa. Ndio maana mara nyingi nasema kanisani, ukiwa mchungaji mwenye akili, usiwa expose watu wako wa siri wanaokubeba. Ukiwa expose umekwisha. Tunapotaja siri za huduma, hatumaanishi madhambi, tunamaanisha wale giant, watu ambao hela zao ni za Mungu, usiwatangaze. Lakini namshukuru Mungu, mwanangu Kidashoka amenunulia kiatu. Hata kununulia mpaka unakufa. Usijaribu. Ukimexpose umemuingiza kwenye tabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mengi na yajua. Haya majina yenu ndio yanawatesa. Jina mlilolibeba ni jina la Yesu. Ni jina linalobadilisha maisha ya watu. Mnanielewa? Ndilo mnaloitwa. Ninyi hamjiiti tena majina ya familia zenu. Ninyi mnaitwa warokole, ninyi mnaitwa wafuasi wa Yesu, ninyi mnaitwa watumishi. Kinachowatabisha ni hicho. Na mnajua kwamba mwenye jina hilo jamani alikufa tu akafufuka. Mitume 11 na wale 100 na kitu wakakubaliana kukaa kwa Suleiman, kwenye ukumbi wa Suleiman. Wakiwa mule wakaanza kuliitia jina la nani? Wakatumia lile jina wakafungua yule nani? Kirema, kiwete. Kilichofuata nini? Maelezo yanasema wakuu wa makuhani wakamwambia Petro na wenzake, msilitaje tena jina la nani? Jina la nani? Ninyi mnalitaja mara ngapi kwa siku? Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, unataja jina lake. Wenzenu waliomuona uso kwa walikamatwa, wakachapwa viboko, wasilitaje nini? Alafu ninyi na viherehere mnataja taja tu. Taja ufe maskini. Hamuelewi. Hamuelewi. Kesi za Paulo zote kupelekwa Rumi kwa kina Agripa, kwa kina Bernike, sio kingine. Paulo anamwambia Bernike, anasema kwa nini imedhaniwa kulitaja jina la Yesu ni uhaini? Hivi ninyi hamuelewi ukishaitwa kwa jina la Yesu rohoni ni mhaini? Alafu nasimama mimi naitwa Velo, nimeokoka nampenda Yesu. Utakufa na magonjwa. Mbaya zaidi unalitaja hujasimama vi. Yaani kuna majitu yako huku duniani, makenge sijui machatu, yaani sijui mna mateso gani. Wewe unajua hujasimama vizuri na Yesu, unataja jina lake la nini? Si achana nalo tu uendelee kuishi vizuri. Pastor, I'm telling you the truth. Ni hivi, Petro amechomwa kwenye mafuta.
Yohana amekatwa mikono. Yakobo aligongwa fimbo 500.